Bwana, nilikuwa nikipitapita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na moja kati ya kitu ambacho nilikutana nacho, nimeona moja kati ya posti ambayo inatembea kuhusiana na ishu ya minada ni posti kutoka Wizara ya Fedha kwamba imetangaza mnada wa hadhara kwa wananchi katika mikoa kibao hapa nchini na tarehe husika.
Yeah. Ndio.
Kwa mfano nimeangalia kwenye ile PDF ambayo inatembea ni kwamba mfano Arusha ni kuanzia tarehe 24 hadi 28 mwezi huu wa pili, na kuna vitu kibao vinauzwa. Sasa nikawa nasema kwa wale ambao wanahitaji magari nikuvizia kwa sababu kuna magari mengi sana
Yeah. Yatakuwepo, eh?
yatakuwepo, umeona?
Sawa, tujiandae na hela hizo.
Yani sasa kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba wakati na ikabidi nipite pia kwenye tovuti ya Wizara ya Fedha kuangalia kwenye upande wa, unajua kuna na matangazo.
Okay.
Nimepita kwenye tovuti ya Wizara ya Fedha kuangalia, lakini sikubahatika kukutana na mnada huo, umeona.
Okay.
Nimepita kwenye gazeti la serikali pia sikubahatika kukutana huo, lakini kwenye ukisoma kwenye hiyo PDF inaonyesha tarehe kibao kwa mauzo.
Sawa.
Kwa mfano kama nimekuambia Arusha, kwa upande wa Arusha hapa nimeona, ili kwa sababu tuanze na watu wa Arusha, kuna yani ni mikoa kibao, nitakuja kusomea baadhi ya mikoa, lakini kwa Arusha yetu kwa sababu Flora aliniambia ana shida ya gari, ndio kitu ambacho nikasema ngoja nimkumbuke Flora.
Kwa upande wa Arusha. Yeah.
Nikachukua nikasema ngoja hii Flora akipata hii inaweza ikamsaidia akajipatia kandinga kake.
Na ndo mchongo wa kwanza huu unapewa hapa siku ya Valentine.
Hiyo
So lazima maua, mnipeni michongo.
umeona. Kwa mfano kama mkoa wa Arusha ni tarehe 24 mwezi wa pili mpaka tarehe 28,
Okay.
Mnada huo.
ambapo kwa mfano kama tarehe 24 kuna sehemu mali ilipo ni TTCL na SPT, karakana ya St Gabriel, ambao aina ya mali zitakazouzwa ni Mitsubishi Pajero pamoja na Toyota.
Okay.
Lakini TTCL Arusha mjini pale kuna Land Rover Defender, umeona bwana. Sasa hiyo ni michongo kama unataka Land Rover Defender.
Iko hapo.
Kuna Land Rover Defender, Toyota Hilux, Double Cabin, Ford Everest, umeona. Kuna Toyota Land Cruiser, Mitsubishi Fuso, Mitsubishi Canter, Ford Ranger ile mwanangu.
Oh.
Hii ndo nikasema mwanangu hii mimi ningeipata hii.
Hiyo inastahili kabisa hiyo.
Na vitu kibao tu ambavyo vinauzwa. Na
Sema so sawa so, lakini sio bei rahisi.
sasa mnada inakuwaga ni bei rahisi.
Mnada ni bei rahisi tofauti na ile unavyoenda kununua kwa mtu.
Kweli inategemea lakini na watakaye kuwepo.
Yeah.
Sasa nikawa nasikilizia,
Inategemea na watakaye kuwepo hiyo kwenye huo mnada.
sasa nikabidi nitafute uhakika kwamba je, hivi hii sasa ni ingia kwenye tovuti ya Wizara ya Fedha ni sioni, umeona. Nikapekua kwenye magazeti ya serikali, sasa imetoka wapi, umeona. Nikawa najiuliza sasa kwamba nimtafute labda wale wafanya minada, watu ambao wanahusika na ufanyaji wa minada, umeona. Ikanikumbusha bwana, umeona. Moja ya interview ambayo tuliwahi kuzungumza na mkurugenzi wa Marcus Debt Collectors and Auctioneers Bwana Richard Paul kuhusu hali ya minada kwenye tangazo hilo. Sijaona ni dalali gani mwenye kuuza. Nikawa najiuliza kwamba sasa ina maana ni serikali yenyewe wanauza au inakuwaje?
Au amekabidhi madalali.
Kwa sababu hivi serikali kwamba wanaweza wakauza mali zao wao wenyewe.
Sio wanakabidhi so wanakuwa na madalali wa serikali.
Ni kama mahakama wanakuwa na madalali wao wa mahakama na vitu kama hivyo.
Yeah.
Umeona? Sasa kanikumbusha, nikakumbuka ile interview ya Richard kwamba yeye apewe nafasi ya kuuza na anaweza kuletea fedha nyingi serikali, na asipoiletea
Oho. Serikali alisema afungwe jela miaka 30.
nataka tusikilize kidogo kile ambacho amekizungumza, alafu tumtafute tumuulize labda huu mchongo yeye anao, huenda yeye ndo
Ameusikia, ameupata au yeye ndo yuko front hapo tujue.
au yeye ndo yuko front, ili tuweze kujua, ili atupe taarifa kamili. Sikiliza moja kati ya interview ambayo tulizungumza na Richard Paul. Naomba nirudi katika una nini la kushauri sasa serikali?
Sisi kama Marcus, kwa jitihada tunazoziona anazifanya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan.
Na tunaona kabisa pesa zinazopatikana serikalini zinafanya nini. Sisi tuko tayari kushirikiana naye kuanzia TRA, TPA na kwenye taasisi zake nyingi ambazo tunazijua zina vitu ambavyo tunaweza tukaipatia serikali mapato makubwa sana, billions of money. Unajua maana billions of money? Billions of money. Ukiangalia kama pale bandari sasa hivi kuna uwekezaji mkubwa sana ambao rais ameuleta pale. Lazima kuna upanuzi, ujenzi utaendelea. Tusipokuwa makini, ule mchezo wa kusema huu uchafu unatolewa utaendelea kutolewa uchafu getini.
Wakati ni pesa.
Wakati ni pesa. Na zile pesa zinasaidia, zinarudi huko huko kwao. Ningemshauri sana akae na hizi timu mbili, TPA na TRA, kuhusu minada. TPA wapate sheria yao ya kuuza mali zao. TRA wakae na kuuza na mali zao. Kwa sababu hizi hela zote za TPA za TRA zinaenda kwenye mfuko mmoja. Kwa nini leo mgombane? Kwa nini leo mvutane? Hiyo ni kitu ambacho nimeona wazi. Kwa nini leo mvutane? Kwa sababu mfuko ni mmoja. Ingekuwa zako TRA unaweka mfuko huu unaenda kununua bia, na za TPA anaweka huko kwenda kununua soda, hapo sawa. Lakini zile hela zinaweka kwenye kapu moja, zinakuja kutusaidia sisi wananchi. Ndizo zenye kujenga madaraja, ndizo zenye kufanya SGR ifanye kazi, ndizo zenye kulipa mishahara ya walimu na madokta. Leo tunaanza kuvutana hivi, tunaingiza minada ya kiajabu ajabu kwenye online, kuipoteza serikali mapato yake makubwa sana. Ningemshauri Mheshimiwa Rais
Ndio.
aizime mara moja mnada online. Alafu aseme huyo aliyekuwa anasema ana uwezo wa kutengeneza hela, hebu mpeni kwa wiki hizi mbili.
Mbili.
Alafu aone nitamtengenezea shilingi ngapi. Nikishindwa nifunge miaka 30.
Richard.
Ndio nakueleza kwa sababu najua nini kiko pale.
Hii imeenda.
Najua nini kiko pale. Kama nilivyokueleza, mimi ndio founder wa kusema tuuze mabehewa. Tulikaa na watu viongozi, tukapeleka proposal, tukapigwa changamoto. Lakini kama serikali itakubali tuandike proposal zetu zipokelewe au ziende kwa Mheshimiwa Rais, zitafanya kazi. Na ataona mabadiliko. Kama sisi ni dalali wa kwanza Tanzania kuifanya TPA kutoa gawio la serikali, hakuna dalali yote. Sisi ni wa kwanza kwenda Kongo kuleta magari yaliyoibiwa ya benki tukayarudisha. Sisi ni wa kwanza kutoka nje ya nchi ya mipaka. Hakuna kampuni yote ya udalali ambayo ina ofisi Kenya au wapi wapi. Wao mwisho Chalinze. Sawa? Sisi tunaenda mbali na tunajua namna ya kusaidia serikali. Na ndio maana mpaka sasa hivi nimepewa STAMICO. Na STAMICO inahitaji nguvu ya serikali. Watu wamechukua mapesa ya serikali mengi. Na ukiuliza kwa nini? Na ana asset, ana kila kitu cha kukamata na kuuza. Kwa nini tunashindwa kukamata? Kwa sababu viongozi hawataki kumsaidia Mheshimiwa Rais. Lakini kama viongozi wangekuwa wako tayari bega na bega kumsaidia Mheshimiwa Rais, leo tusingekuwa STAMICO ingekuwa ni 0-0. Bwana mamigodi kule watu wanachezea. Mimi angalia kipindi changu kifupi tu nilichokaa TPA, nini nimefanya. Na tulikuwa tukifanya mnada, kuna watu wa TAKUKURU, kuna watu wa ofisi ya waziri mkuu, kuna nani, wote na wote lazima tupeleke ripoti. Leo mnada unafanyika hata haijulikani shilingi ngapi. Vitu vya mabillions of billions unakuta vinapotea kwenye mikono ya watu.
Moja kati ya kitu ambacho nimependa kwa Bwana Richard ni kwamba pamoja ni kazi ambao kwa sababu yeye kupata tenda kufanya minada ni kazi yake, lakini ana uzalendo ndani yake.
Ana uzalendo pia.
Mpaka mtu anadiriki kusema kwamba miaka 30 jela.
Miaka 30 unajua, so kuitaja Anajua anachokifanya.
Anajua anachokifanya.
Maana unawaza hivi ikikataa kwa bahati mbaya.
Anajua hapo kabisa, anajua yeye haiwezi kataa.
Ana plan B labda.
Yaani unajua nimewaza sana. Sasa kwenye hiyo PDF ambayo inatembea ni kwamba inasema wananchi wote mnatangaziwa kwamba serikali itauza kwa nje mnada wa hadhara magari, pikipiki, mitambo na vifaa mbalimbali chakavu katika mikoa ya Dodoma, Dar es Salaam, Iringa, Mwanza, Geita, Morogoro, Pwani, Manyara, Arusha, Njombe, Mara, Ruvuma, Lindi, Rukwa, Mtwara, Kigoma, Kilimanjaro, Tabora, Shinyanga, Mbeya, Tanga, Singida, Katavi, Kagera na kisiwani Unguja katika vituo na tarehe ambayo imeorodheshwa. Sasa tarehe mimi nikachukua tu ile nani ile ya Arusha kama nilivyokuambia, umeona. Lakini kaja nikaangalia masharti ya mnada pia. Moja ni kwamba chombo au kifaa kitauzwa kama Kilivyo mahali kilipo. Mnunuzi atalazimika kulipa papo hapo amana deposit isiyopungua 25% na thamani ya chombo kifaa alichonunua na kukamilisha malipo yote katika muda wa siku 14 kuanzia tarehe ya mnada. Hiyo ni miongoni mwa masharti. Mnunuzi atawajibika kulipia kodi zote stahiki kwa mujibu wa sheria. Sasa kitu ambacho nataka kujua kwamba hivi serikali inaweza ikafanya mnada yenyewe? Yani ndio hicho ambacho nataka kujua.
Nataka kujua.
Lakini kwa sababu unajua kwa mfano kama sasa hivi Joram nafanya mnada, sasa ndio tunapiga mnada, sasa wa Joram mwanangu
Watu wanapeana michongo.
kuna mchongo huu hapa inabidi
Yeah, maana hapo sasa inatakiwa ni watu ambao hawana interest na yes.
hawana DNA na upande huo wa pili. Nataka nimtafute Richard hapo, huenda mchongo ni wa kwake, labda anaweza akatuambia. Bwana Richard, habari za asubuhi?
Salama kabisa bwana mtangazaji, habari ya studio?
Bwana, tunamshukuru Mungu bwana, kumekucha. Bwana, kuna moja kati ya PDF naona inatembea katika mitandao mbalimbali kutoka Wizara ya Fedha kuhusiana na mnada ambao kwa mujibu wa tarehe inaonekana kwamba inaanza tarehe 24 mwezi huu wa pili na hadi tarehe 5 mwezi wa tatu, na kuna vitu vingi tu ambavyo vinauzwa, lakini nikajaribu kuangalia pia kwenye tovuti ya Wizara ya Afya kama ipo, sijapata kuiona, na nimejaribu kuangalia pia kupekua pekua kwenye online, kuangalia kwenye magazeti ya serikali, sijabahatika kuiona. Labda hii PDF umekutana nayo, kwa sababu naamini kwamba wewe ni moja kati ya kazi yako.
Kweli ndugu mtangazaji, hiyo PDF nimeiona na nimeifuatilia sana, tukaona ni kwamba imetoka Wizara ya Fedha, na sisi wenyewe kama madalali tumeshtuka sana kuona tajiri yetu sasa naye ameamua kuwa dalali.
Aha. Yani sio kwamba ni kuna dalali ambaye amepewa kuuza hizi mali, ni wizara yenyewe ndio inafanya hiyo.
Ni wizara yenyewe inauza, na kwa utaratibu sisi tunaojua mali ya serikali haiwezi ikauzwa na mtumishi wa serikali, kwa sababu italeta viashiria vingi sana vya rushwa. Leo hii bosi wake anaweza kuwa anataka hiyo VX, tumeiona kama hapo kuna ma VX, kuna ma Land Cruiser anaitaka. Yeye ni mfanyakazi wa serikali, bosi wake anataka, lazima atampa kwa bei ya kutupa ili ajenge mahusiano mzuri na bosi wake. Lakini hiyo kazi ingepewa madalali wenye license, hakutakuwa na minong'ono ya aina yote, kwa sababu yule dalali atauza kwa bei ya juu ili na yeye kamisheni yake iji iende juu. Na tumeshangaa sana kuona kwamba tangazo hili limetoka direct Wizara ya Fedha, wakati walitakiwa wao Wizara ya Fedha watangaze tenda ya madalali ili waje wabid hiyo tenda, kwa sababu haiwezekani wizara hiyo izunguruke Tanzania nzima wao wao tu wauze, wakati hiyo mikoa kama Arusha kuna madalali wana license na wanalipa kodi. Huko Shinyanga kuna madalali wanalipa kodi na wana license. Kwa nini hawa watu wa serikali waingie kwenye biashara ambao haihusiani na ajira zao? Ni hapo tukaona hii kitu ina ulakini. Vile vile nimeenda kuangalia kwenye ule mfumo wa National Procurement System of Tanzania, NeXT, hawajaiweka. Na NeXT ni kwamba bidhaa zote za serikali zinatangazwa kwenye mfumo huu wa NeXT, lakini hii haipo NeXT wala.
Kwenye PPRA yao.
Tunashangaa hii ni nini? Au ni watu wamejiamulia kuiweka tu, au ni kuna njia ambazo haiwezekani ikafanyika hivyo? Kwa sababu
Au ni taarifa gushi.
sisi madalali wote tuko chini ya Wizara ya Fedha. License zetu zinatoka Wizara ya Fedha. Leo bosi wetu na yeye ameamua kuwa dalali, inawezekana kweli? Mimi nimeshindwa kuelewa.
Mnafunga makampuni. Sasa nini ambacho mnakifanya sasa, kwa sababu tumeona na ni mnada mrefu na kuna vitu vingi ambavyo vinauzwa, na tukakumbuka moja kati ya interview ambayo tuliwahi kufanya na wewe, ukamwomba Mama Samia kwamba akupe ridhaa, upewe nafasi ya kuuza kwa wiki 2 tu, na ukishindwa ufungwe miaka 30. Tukawa tunawaza kwamba tukajua labda umchongo na wewe unao.
Hapana, huu ni mchongo wa ndani ya Wizara ya Fedha wenyewe.
Wao wanaujua na wao wanajua nini wanachotaka kufanya.
Leseni zenu zinasemaje Marcus, katika vitu kama hivi kwamba mmepewa leseni kwa ajili ya kufanya vitu kama hivi, na inapotokea kama hivyo bosi wenu anaingia mwenyewe front kwa ajili ya kufanya shughuli mwenyewe, nini ambacho mnapaswa kufanya sasa?
Hii ni kutunyong'onyesha sisi ambao sisi ni walipa kodi wazuri, ambao kama hiyo kazi wangepewa madalali kama sisi tungeuza kwa bei nzuri, ni serikali ingepata mapato makubwa sana. Lakini wakiuza wenyewe lazima kutakuwa kuna upendeleo, kwa sababu wao ni wao, wao ni serikali, wao wanauza mali ya serikali, na wajua kabisa hiyo sio mali ya serikali tu, ni mali ya wananchi, ni kodi za wananchi hizo. Kwa hiyo zinapotakiwa kuuzwa zinatakiwa ziuzwe ili zile hela zikamsaidie, zisaidie serikali. Na sisi tunaiomba sana mamlaka, tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, tunamuomba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, tunamuomba Makamu wa Rais, hebu simamisheni huu mnada. Huu mnada ufuate taratibu na sheria za nchi, kwa sababu haiwezekani serikali ikafanya biashara. Serikali haitaki kufanya biashara, hii ni biashara wanataka kufanya. Na kwenye mnada huo ukiangalia kuna magari mengi yenye thamani kama ma Land Cruiser, ma GX, ma hardtop na nini. Kwa hiyo kuna interest itakuwa na watu.
Kwa hiyo wasiwasi wenu ni kwamba kwa sababu ya aina ya bidhaa ambazo zinakwenda kuuzwa, kwa sababu ni za thamani, nimeona kuna paka Ford Ranger, magari ya thamani kweli kama unavyozungumza, kwamba wasiwasi wenu ni kwamba inawezekana kwamba mnada ukaenda kindugundugu.
Pamoja na hiyo lakini sisi kama tajiri yetu ndio mwenye kazi, alitakiwa atupe sisi ambayo tunakata leseni kwao, tunawalipa hela za leseni, wangetoa kwa kufuata taratibu ambazo ziko kisheria. Ukiangalia kama PPRA wametengeneza mifumo mizuri sana ya kuweza kutoa haya manunguniko. Sawa? Kuna mfumo wa NeST. Tenda zote za serikali zinawekwa pale kwenye NeST, kila mtu anaruhusiwa kubidi. Hii kwa nini haijawekwa NeST? Mbona haiko NeST? Mbona inakuwa ni wao wafanye biashara na serikali hairuhusiwi kufanya biashara? Na hii vile vile sisi inatunyima nafasi ya kuweza kulipa kodi zetu au kufanya renew ya license yetu, kwa sababu kazi zote nzuri wanachukua wao wenyewe kwa wenyewe. Na hii sisi ni kuiomba tu serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaomba huu mnada usitishwe. Waziri Mkuu, tunaomba huu mnada usitishwe kama vile Waziri Mkuu ulivyokuwa umesitisha yale mahindi yalikuwa yanauzwa kule bandarini, tunaomba na ile uliingilie njuga. Ina maana serikali sasa inafanya biashara ya minada. Hao waajiriwa watakaofanya hiyo minada, ina maana wana qualification ya kufanya minada. Na je, serikali itapataje mapato yake? Kodi nani atalipa? Maanake hata kwenye masharti yao wameweka siku 7, ndani ya siku 7 huo umemaliza kulipa deni iliyobakia, wakati sheria inasema ni siku 14. Na kwenye masharti yao wanasema mali itakayouzwa lazima ilipiwe kodi. Hapana, mali itakapouzwa inatakiwa itolewe certificate of sale, kwa sababu ni mali ambayo imeuzwa kwa mnada halali. Wewe ukiniambia tena ninunue gari kwa mnada hapo nikalipie kodi, kuna ulakini hapo. Gari ya mnada yote inauzwa kwa mnada, kitu chochote kinachouzwa kwa mnada inauzwa pamoja na certificate of sale. Ili ipate punguzo, ili isiingie katika mtiririko wa kodi. Hawa leo wanauza mpaka scrap, wanataka zilipiwe kodi. Kweli tutafika huko tunakokwenda? Na hii minada ikifanyika utasikia malalamiko mengi kwenye ya wananchi. Watalalamika kwa sababu haiwezekani. Yaani mimi hapo nimeshindwa kuelewa hiyo wizara imetumia utaratibu gani ya kuweza kujitangaza hadharani kabisa kuwa kwamba tena wengine wanasema kuna vifungu vya sheria. Hiyo vifungu gani vya sheria ambavyo vinaonyesha kabisa huu ni ukiukwaji, huu ni mtiririko wa viashiria vya rushwa? Haiwezekani hata siku moja.
Na Richard, mnapopewa labda dhamana ya kuweza kuuza mali kama hizi za serikali, Bei mnakuwa mnapanga nyie au mnapangiwa bei na serikali ndio muende
Mali ya serikali kabla haijaingia kwenye mnada, kuna tume ya serikali ya mauzo inazunguka kuangalia zile bidhaa. Wao ndio wanakuja wanakaa chini wanapanga bei elekezi, inaitwa bei elekezi. Lakini ile bei elekezi kwetu sisi ni inatusaidia sana kwenye mnada kwa sababu inaita watu wengi wanagombania. Kwa hiyo kama kitu kilikuwa kinauzwa 10,000 kinaweza kikaenda mpaka kikauzwa 30,000 kwa sababu kila mtu anakiona anakihitaji. Lakini itapofikia wao wenyewe kwa wenyewe wauze, watauziana kwa bei elekezi. Kama ni 200 itauzwa 200.
Kwa hiyo hawezi kupandisha thamani.
Hawezi kupandisha sababu si wao kwa wao.
Na hiyo thamani wakati mwingine ambayo mnaipandisha nyie kama madalali ambao mnajitegemea. Halo?
Je, nakusikia?
Ya hiyo thamani ambayo nyie mnaongeza si huwa inabaki kwenu au inakuja serikalini moja kwa moja?
Inaenda serikalini moja kwa moja, na sisi tunakuja kulipa kwa percentage ya kile ulichokiuza. Na hiyo percentage yako unailipia kodi utakapolipwa ile pesa. Serikali inapata hela mara mbili, inapata hela kwetu sisi tuliouza, na bado ina vile mali ambazo zimetengwa kuuzwa zinauzwa kwa thamani kidogo, at least na serikali ipate hela.
Na sheria inakataza wizara kufanya mnada yenyewe.
Sasa kama imekataza, kwa nini kuna PPRA? Kwa nini kuna NeST? Unajua kirefu cha NeST? National Procurement System of Tanzania. Kwa hiyo ina maana minada yote ya serikali lazima ipitishwe NeST. Na sisi tunaambiwa ukitaka kupata tenda serikalini, ingia kwenye mfumo wa NeST. Utapata tenda yote ya serikali. Hii ni kazi, tena ni kazi ya hela nyingi kubwa mno. Tumeshangaa kwa nini serikali inataka ijipatie hasara yenyewe, tena kwa wizara kama ya fedha ambao wao ndio wanatoa leseni za kwetu.
Uliwahi kuzungumza kwamba ukishindwa kuna nini ufungwe miaka 30. Kwa mfano ukapewa kazi kama hii, unaiona hiyo miaka 30 ikiwa mbele yako?
Hii naona Mheshimiwa Rais atanipa certificate. Kama vile nilivyofanya TPA ikatoa gawio la serikali kwa mara ya kwanza. Dalali mimi ilifanya mnada, TPA ikatoa gawio la serikali na haijawahi tokea tena. Mpaka leo hii hakuna dalali yote aliyouza kitu cha serikali halafu kikatoa gawio la serikali katika mgao ule wa serikali.
Lakini
Na hii vile vile ni kutokana na jitihada zetu tunazozisaidia serikali. Na sasa hivi tunataka sana kuisaidia serikali. Ndio maana tunaongea, haiwezekani hii kitu ikafanyika. Tunapiga kelele sana kuhusu mnada wa online ambao unafanywa na TRA. Ule mnada ni batili, ni mnada ambao una mfumo wa kikundi fulani tu chenye uwezo wa kuingia online. Ukiangalia zile PIN number ambazo zinanunua mizigo pale kwenye hiyo online auction ni zile zile zinajirudia, lakini vile vitu vingewekwa on ground, watu waje waone chini, wagombaniane hapo chini, TRA ingepata hela nyingi sana. Leo kusingekuwa kuna mlimbikizo wa mali zao mpaka nyingine zinaharibika kwenye magodown huko ya TRA.
Lakini Richard, hiki ambacho kinafanyika sasa hivi, kwa mfano hicho ambacho anakifanya Wizara ya Fedha, tuliwahi kuzungumza pia kwenye vipindi vyetu na kuiomba serikali kwamba kuna baadhi ya mabohari, kuna baadhi ya makampuni ikiwemo polisi wapi, kwamba kuna vitu ambavyo vimekusanyika vinaendelea kuharibika, kwa nini wasitoe nafasi ya kuweza kuviuza? Labda inawezekana kwamba wakawa wametembea na maoni yetu.
Hiyo ni 100% naweza kukuamini ndugu mtangazaji, kwani ilishawahi kunitokea tena. Nimekaa na viongozi wa TRC nikawaeleza kuhusu mchakato wa kuuza yale mabehewa yaliyoanguka na zile mataluma ya reli yaliyopinda. Maanake treni ikianguka kuna mtiririko wa reli zinapinda. Tukakaa na viongozi wa TRC tukawaeleza, tukawaambia na faida ya kuokotokota hiyo vitu barabarani, mabehewa mengi tu yako barabarani na mareli yaliyopinda. Hatima yake TRC wakaenda wakafanya wenyewe mnada.
Huo mnada hata ukufika mbali, wakaenda wakachukua vitu kwenye magodown, vitu vizuri vikakamatwa. Na wakati huo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano alikuwa marehemu hayati John Pombe Magufuli, akafunga na huyo mnada kabisa. Hakuna tena kufanya, nyinyi watu wa TRC, hakuna kufanya tena mnada tena kuuza hizo mataruma. Sisi tumeambiwa muuze mabehewa mabovu, nyewe mmeenda kuchukua vitu vizuri kwenye magodown yakashikwa. Nadhani unafahamu. Kwa hiyo hata hii tulishapiga kelele kuiomba serikali. Serikali mna mavitu vingi vya kuuza, tupeni tuuzie, tupate hela. Kwa hiyo watu wanaenda na ile jinsi tunavyowafungulia, na ndio maana tukasema tulikuwa tunaomba serikali tuandikie proposal tuwape, kwa sababu tunapotamka hivi na wao wanachukua opportunity. Kwa hiyo kama hii wizara ya fedha imechukua opportunity, kwa sababu tulishayazungumza haya sana kwa kwamba kwenye police station kuna magari yamejaa muda mrefu ya makesi ya robbery, watu walishakufa. Kuna ukienda kwenye mabohari ya serikali magari yamejaa, ukienda kwenye SDH nyingi zimejaa, lakini yana tatu yanakuwa kama vile watu wanajichukulia kama vile duka la spare. Lakini kama hii wengeitangaza kwa kufuata taratibu hata za mfumo ambao umeundwa na serikali, mfumo ambao serikali umeunda wa NeST, leo hii kusingekuwa na malalamiko. Maana kila dalali anashangaa sasa hawa watu watatoka huko Dodoma makao makuu waende Arusha, wapande ndege waende Mwanza, wapande ndege warudi si wapi. Wanakula tu hela serikali bure, wakati katika hiyo mikoa kuna madalali na ni license. Na wangeweza kufanya kazi nzuri kuliko wao, na wasingelala hoteli za kitalii, wasingepanda ndege.
Kwa hiyo Kwa hiyo Richard mmepigiana simu kuulizana labda kuna dalali mmoja wapo labda amepewa hii tenda.
Bana, sisi tuna chama chetu cha madalali. Kwanza kimesikitika sana kuona bosi wetu naye ameamua kuwa dalali. Sasa tunataka tujue naye license yake ni ipi, amekata wapi hiyo license ya kuwa dalali? Kwa sababu yeye ndio bosi wetu, yeye anatupa leseni. Badala yeye atupe motivation ya kutuonyesha bana, nyewe mnakata leseni zenu, mnalipa kodi zenu, tuna hii kazi, hebu fanyeni. Gawa kila mkoa wape madalali wafanye kazi, Dar es Salaam wape madalali, tuko hapa wangapi? Kwa sababu Dar es Salaam ni kubwa, kuna Ilala, kuna wapi, gawa kazi. Arusha kuna makampuni yako mengi hapo, gaia watu kazi wapate hela, walipe kodi ya serikali kuliko pesa ziingie mifukoni kwa watu.
Joram, una swali?
Yaani swali ambalo nalo ni shaka gani ambayo hanayo mpaka na kuona kwamba kinachokwenda kufanyika kwa asilimia kubwa fedha zinakwenda mfukoni kwa watu, ili hali ni wizara yenyewe imesimamia huo mchongo wa kuuza ama wa kufanya mnada. Huo wasiwasi unaotoa wapi na kwa nini? Au ni kwa sababu labda nyie madalali hamjashirikishwa?
Kwenye tangazo lao wamesema ulipe 25% hapo kwa hapo.
Ndio.
Sisi tukifanya mnada wa serikali, minada ya serikali ambayo tumeshawahi kuifanya, unalipa through control number.
Ndio.
Hela haipiti mikononi mwa dalali wala kwa afisa yoyote ambayo anafika pale. Unakwenda benki, una mnada ukishabidi, umefika umebidi ile bei ambayo tayari tumekubaliana, tumeona ina maslahi kwa serikali, tunakupa control number, unaenda benki unalipa, unakuja na hiyo slip kwa kama malipo yangu imeshaingia, hela inaingia direct benki. Lakini hii ya kusema 25% hapo kwa hapo ndio yale yale. Alafu siku ya kuchukua mzigo ni siku 14.
Lakini ukiangalia hapa na kwa
Alafu haiwezekani scrap ilipiwe kodi, gari ilipiwe kodi, wakati wangesema unatoa certificate of sale.
Anyway, Richard, una ushauri gani sasa? Labda tuanze kwenye wizara yenyewe, chini ya kiongozi wetu shupavu kabisa Mwigulu Lameck Nchemba, ambaye ndo bosi wa wizara hiyo. Unamshauri nini? Lakini pili, nikupe nafasi pia, unamwambia nini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan? Lakini tatu, unawaambia nini madalali wenzio?
Kwanza ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya mpaka sasa hivi na kumpongeza kuteuliwa tena kuingia kwenye kinyang'anyiro cha urais. Sisi tuko naye pamoja. Vile vile tunamuomba kwanza huu mnada wa Wizara ya Fedha ausimamishe, sheria zifuatwe, itangazwe, kwa sababu serikali haiwezi ikaanzisha Vitengo kama TPRA, NEC, alafu visitumike, alafu watu wafanye mnada kienyeji, tukikosesha serikali mapato yake. Pili, tunamwomba waziri mwenye dhamana awe saa nyingine anasikiliza redio kama hizi, muwe mnamtumia hizi clip za mazungumzo yetu, atuite. Yeye ni waziri wa wananchi wote, atuite. Vipi, tunapataje hapa? Tungemueleza hii kitu tulishaipigia kelele muda mrefu sana, na hata hiyo list ya hiyo magari leo iko hapo, kwa imani yangu mimi nadhani ni list ni kubwa kuliko hiyo iliyotolewa kwenye magazeti. Kwa imani yangu mimi, sina uhakika, kwa sababu ukienda kwenye mabohari magari ni mengi sana. Sijaona Land Cruiser VX hapo au 300 ambazo zimepata ajali, ambazo zimeshalipiwa insurance, zinatakiwa ziuzwe kwa mnada. Sijaona. Sijaona magari. Ukizunguka kwenye mabohari haya utaona vitu ni vingi. Kwa hiyo vile vile sisi madalali tuna chama chetu na tunajua what next tutakachofanya. Na sisi tutakuwa na umoja wetu kama vile mawakili wa Arusha walioonyesha umoja wao, na sisi tutaonyesha umoja wetu, kwa sababu tumeingiliwa, tuwezi kulipa kodi tena serikalini. Serikali imeamua kuuza kila kitu yao. Hii inatufanya sisi kila siku tunawapa tofauti. Kuna court broker na debt collector, ni vitu viwili tofauti kabisa. Maanake sasa hivi sisi ma debt collectors, ukienda kufanya hivi mara polisi wanakuzuia, wanakuambia leta court order, wakati sio shughuli yetu. Sisi ni wakusanyaji madeni sugu na kuuza mali za watu kwa mnada. Wengine tunapewa mpaka barua ya DC ya kumwamuru kiongozi mkubwa tu wa polisi, nenda kasimamie zoezi hili na uvunjikaji wa amani uwepo. Unakuta kiongozi yule anamdharau DC, wakati DC ni kiongozi mkubwa, yuko kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Leo unampelekea barua mtu anakwambia nitaisoma, ukiwa ukimwambia anakwambia sijaisoma, sijaisoma. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo inatuletea migogoro mingi. Leo hii unakuta tena mtu mwingine anapewa kazi kama hiyo hiyo, hao hao ambao walikataa ni hao hao wanaenda kuwasaidia. Kwa tunaona hii tofauti. Tukae kama vile zamani IGP Said Mwema alituitaga madalali wote akasema mtupeni shida zenu, kwa sababu polisi hahusiani na kesi za madai. Tukapigwa marufuku, polisi haihusiani na kesi za madai. Lakini sasa hivi kazi zetu nyingi zinazuiliwa kwa kigezo tu mtu anajua tu akitamka leta court order. Sisi sio ma court broker. Tofautisha, fuata sheria. Waende huko wizarani waulize court broker na debt collector ni vitu viwili tofauti. Huyu mwingine anachukua amri za mahakama, huyu ni debt collector, mkusanyaji madeni sugu na kuuza vitu kwa njia ya mnada, kama hii mnada ya waziri wa fedha. Kwa hiyo tunaomba serikali ya sasa hivi na viongozi muwe makini katika utendaji wenu na katika maamuzi yenu ambayo mnayafanya. Mtakuja itia serikali kwenye hasara ambazo hazistahili kuwa hasara. Sasa tunataka tuione nchi yetu ina maflyover, mama amenunua mandege, SGR imeshafika Rwanda, imeenda mpaka Kongo. Sasa hivi tufanye mnada hivi ambayo ya ikaikai serikali ikapata hela, tunamwangusha Mheshimiwa Rais.
Richard, tukushukuru sana na naamini kwamba ujumbe wako utafika kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, ndugu yetu Mwigulu Lameck Nchemba, lakini naamini kwamba taarifa yako itafika kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watasikiliza, na ikiwezekana watakuita basi uweze kuzungumza nao ili uwape mfumo mzuri ambao unaona kabisa, kwa sababu kila Mtanzania lengo lake ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Tanzania inapata maendeleo, na wewe umeonekana kwamba ni mtu ambao unatamani sana kuona maendeleo zaidi, hasa katika hichi ambacho kinakwenda kufanyika. Kwa hiyo inawezekana akakuita mkazungumza na ukawapa mfumo mzuri ambao unaweza kuingizia pato taifa letu la Tanzania.
Ni kweli kabisa. Na Mheshimiwa Mwigulu sio kwamba hanijui, ananifahamu na nijua vizuri utendaji wangu wa kazi. Kwa hiyo ananijua vizuri inside out. Kwa nashindwa kuelewa kwa nini alifanya au labda amesahau. Lakini tukikutana naye nitamkumbusha mimi ndio Marcus. Mimi ni yule tulikutana hapa na hapa na pale tukafanya hivi na vile. Asante sana mtangazaji.
Shukrani sana. Haya. Kwa naangalia kwa sababu unajua
Hao tuwatafute watu wa wizara tuwaulize kwa nini, yani kwa nini
Kwa nini wao wenyewe wanaamua kuuza wao wenyewe?
Kwa nini muuze? Unamtafuta nani?
Mtu wa wizara Mwigulu.
Okay.
Pale labda msaidizi kutoka Wizara ya Fedha pale.
Kwani unashaka na Mwigulu kupokea simu?
Mwigulu bahati nzuri ni mtu ambaye anatoa ushirikiano sana.
Yeah. Inaweza
Lakini hadi kumtaarifu kwanza kuna ni
yeah. Sema inaweza ikawa ni jambo zuri sana. Na hapo sasa inabidi sasa tumueleze kwa nini imebidi tumeuliza hilo, kwa sababu ya wadau ambao wenyewe wanaona labda kama wamechungulia hivyo wanaona kama jambo haliko sawa. Yeah, yani hapo kama wao pia kama wizara watuambie hayo mashaka ni kweli wao wanayaona au hawayaoni, na kwa nini wao wameamua kufanya hivyo.
Namtumia message hapa mkuu.
Na wadau wenyewe wanaanza kuona kwamba kuna A, B, C, D. Kwa nini serikali inaacha kuchukua hao ambao wanaleta faida kubwa kwa serikali, inaamua kufanya kazi yenyewe ili hali hakuna faida kubwa wanaoipata?
Na anaweza akatoa akatupa kitu.
Huenda hawajajua kama kuna hiyo faida kubwa ambayo kwa upande wa pili.
Haujeje sio wanaotumia hawa.
Kwa sababu sasa inatakiwa kwa sababu sema sasa labda kama ndo kama hivyo Richard anakuambia labda kama wamesahau.
Wow.
Kwa hiyo labda anaweza akawakumbusha bwana ni hivi na hivi na hivi.
Huenda huenda wamesahau. Unajua siku zote hakuna mtu ambaye hapendi faida kubwa. Yeah. Kwa hiyo
Hivi kweli wizara na mjumuiko wa watu wote hivi inaweza ikasahau kweli?
Sasa
Mtu mmoja ndo anaweza akasahau bwana.
wewe kwa maoni yako nini ambacho unakiona hapo?
wewe yako wewe unaona nini mbele yako yani?
Yaani kwenye hiki ambacho
Mimi naona ni kwamba tu hawajaamua kuwatumia madalali, lakini kusema eti kwamba eti lakini eti kusema kwamba eti na wamesahau, ni uongo.
sababu sasa yani una kwa sababu madalali ndo waajiri wao, yani ni sana TCRA sasa hivi waamue kuchukua matangazo, waanze kutangaza wenyewe.
Kwa hiyo wewe anko, naamini wizara imesahau au ni kwamba hawajaamua kufanya nao kazi?
Kwa nini? Yani shida mimi unajua swali langu la kwanza kabisa ni sijaona dalali, yani kwenye sijajua dalali
Yani
Hayupo.
ni nani.
Yeah.
Umeona?
Haujajua dalali ni nani hasa. Yeah.
hatujui kama huenda
Lakini sasa ndo maana kabidi nimtafute Richard kumuuliza hilo. Umeona? Kwa sababu naamini kwamba
Yeye amesema kwamba kwa sababu yuko kwenye chama cha madalali ni hakuna dalali.
hakuna hiyo kitu.
Asa mimi ndo nikawa we na Richard mna mashaka kwamba wizara itakuwa imesahau kuwatumia madalali.
Labda kuwatumia madalali.
Wewe unaamini kwamba kabisa ni wizara, wewe mtu ni wizara wanaweza wakasahau kabisa?
Kia Mungu.
Au wanaweza wakasahau au ni kwamba wameamua tu?
Tulipe bila alafu tunarudi. Asanteni, Good Morning Tanzania.
5, 5, 5.